Katika eneo la Kambi Samaki, kaunti ya Baringo, kijana mmoja anajitolea kumtunza mamake mzazi ambaye ni mkongwe. Mamake aliathirika na ugonjwa wa fluorosis baada ya matumizi ya maji ya ziwa Baringo kwa muda mrefu. Licha ya changamoto za maisha, kijana huyo amekuwa nguzo kuu ya mama yake asiyeweza kutembea bila msaada. Winnie Tuitoek na mengi zaidi kutoka gatuzi hilo la Baringo.
Licha ya kuwa karibu na ziwa Baringo, wakazi wa Kambi Samaki wamekosa maji safi ya kunywa kwa miaka mingi na hivyo kutegemea maji ya ziwa yenye kiwango cha juu cha floridi bila kufahamu hatari zake. Matumizi ya muda mrefu ya maji haya yamesababisha visa vya ugonjwa wa fluorosis katika eneo hili. Kobilo Chesang mwenye zaidi ya miaka 80 ni miongoni mwa walioathirika.
Mpaka sasa hii mgonjwa nasika mimi namna hii, nasika mimi namna hii, nakuja pole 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 mpaka sasa nakunja mimi kabisa namna hii. Hapa na hapa, pande hii ni chungu, pande hii ni chungu, pande choindi, wapi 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 namna hii.
Mwanawe Ruben Chesang anajitahidi kumtunza mamake licha ya changamoto hizi. Mamake ameathirika na ugonjwa wa fluorosis ambao umesababisha yeye kutumia mikongojo ili kutembea.
Na nilikuwa naomba kama serikali, kama ingewezekana, kuna dawa yenye huyu mama anaweza ili hata mimi itasaidia kuyake nini ikuwe afadhali, ama hata kiuno isimame.
Ruben ambaye ni mvuvi na pia fundi wa kushona viatu amejitolea kuhakikisha mama yake anapata mahitaji yake ya kila siku.
Hasa hiyo ndio mama anategemea mimi nipate kitu, nakuja ninunua unga, haya nitafute na pia na school fees, nafanya tu namna hiyo. Nashukuru kila kitu. Hata saa hizi venye nimefika hivi, sasa naingia jikoni, napika chakula akule.
Kwake Ruben, matumaini yake ni kuona mamake akiishi maisha mazuri na kupata msaada zaidi wa kiafya. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka kaunti ya Baringo, jina langu ni Winnie Tuitoek.